Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kayfa Tv Online, kwanza kabisa nikukaribishe katika kipindi chetu, kipindi cha Kum Faandhir. Na leo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na mimi nimeamua kuongea jambo hili, tulizungumzie jambo hili kwa kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa cheo chake, kila mmoja kwa umaarufu wake aweze kulikemea jambo hili. Jambo la ushoga ni jambo ambalo kwamba leo limetambaa sana katika dunia na linazidi kukua kwa kasi kubwa kabisa, lakini cha ajabu tunashangaa viongozi wetu wa hapa nchini Tanzania wamelifumbia macho jambo hili, wamelinyamazia kabisa, hawataki kutoa kauli kama walivyosema viongozi wa nchi zingine. Kwa hivyo ndugu zangu, kama hawa viongozi wao wamenyamaza kimya, basi sisi ambao kwamba tunafahamika au tuna vyeo vyetu au tuna sekta zetu mbalimbali tuweze kulikemea jambo hili. Tufahamu ya kwamba watu wa kaumi Lut waliangamizwa kwa kutokana na mambo kama haya, mambo ya ushoga au na mambo ya kuona jinsia moja, ni mambo ambayo kwamba yalikatazwa toka zamani. Hata watu wa kaumi Lut walipata adhabu kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kulikemea jambo hili, na tuombe sana viongozi wetu wa serikali nao waweze kulikemea jambo hili, watoe kauli zilizokuwa nzuri kama walivyotoa watu wengine. Tushikamane, tuungane, kwa sababu watu hawa bado ni wachache, sio wengi sana, lakini tunavyoendelea kunyamazia jambo hili, basi watu hawa wanazidi kuongezeka kidogo hadi kidogo. Kwa hiyo tunavyo kataa kuzungumza kwa sababu labda tutanyima misaada mbalimbali. Mwenyezi Mungu ndio anayetoa msaada na wala sio binadamu anayetoa misaada. Kwa hiyo kama ni misaada mwenye